TransforMaX ni combination ya maneno mawili, na kuna transformation na maximum. Kwa hiyo kwa sababu goal yangu yani katika game ya Bongo ni kuleta mabadiliko kabisa, yani mabadiliko ya hali ya juu, yani maximum transformation. Kwa hiyo ukicombine nayo maneno mawili unapata TransforMaX. Kwa hiyo umeona hii studio, kwa sababu kazi zote ambazo zitatoka hapa ni za level ya juu sana, kama ambavyo umesikiliza, ni high quality standard ambayo iko katika international level kabisa, na huweza kushindana hata na mtu yoyote au nchi yoyote ile Afrika na duniani kote.
Okay. Kwa nini imekuchukua muda mrefu hivi kuwa na studio yako? Kwa sababu production nyingi ambazo ulikuwa unazifanya mwanzo ulikuwa unazifanya na MJ Records. Kwa nini imekuchukua muda mrefu kuwa na studio yako peke yako?
Okay, one of the reasons ni masuala mshiko. Kwa sababu kuwa na studio kama hii kama ulivyoona sio kazi ya umeamka tu umeamua kufanya. Unajua ile, na of course nilikuwa sifanyi kazi directly na MJ Records, lakini nilipokuwa nikiproduce ngoma kwa mfano nyingi za CP, anaenda kuingiza vocals kule. Na huwa mara nyingi nakuwa siko naye pale au wala na Makochali, na kuta kazi ikishakamilika ndio hivyo. Kwa mimi kwa natengeneza beat tu, lakini vocals pia naweza, na nikawa nimeenda kufanya kazi Ugiriki kwa mambo ya marketing, sababu ni business person mimi, hapana mambo ya marketing na nini, kuna jua jua hivyo vitu. Kwa nikawa nimepata kazi kule, nikafanya almost mwaka hivi au mwaka na nusu, nilikuwa nikienda na kurudi, nikawa na save hela zangu. Nilivyorudi ndo cha kwanza kabisa nikasema bana, baada ya kujiachia ngoja nitimize ile ndoto yangu ambaye ndo nikasafiri kwenda Marekani kununua vifaa vyote nikarudi navyo, nikatafuta nyumba ambayo inatosha kabisa kwamba hata clients wengi wakija hapa waweze kupaki magari yao usalama, unajua ile wakiwa humu ndani wawe comfortable. So nikazikusanya vile vile, unajua ile, na of course namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi wangu ambaye nilipokuwa nikikwama sehemu wananisaidia kufulfill hii dream yangu, na hadi sasa studio ipo na mimi mwenyewe kwa sababu ni msanii, kazi inaanza kupiga vizuri yani. Kwa humu ndani peke yake kama pamoja na equipment sio chini ya milioni 15. Sio chini.
Okay.
Yeah. Naona bado tuna uwezo mkubwa sana wa kukua na kushindana katika soko la nje ya nchi, vile vile katika mziki, kwa sababu vipaji vipo, ila nadhani tatizo ni mwongozo tu. Unajua hatuna mtu wa kutushika mkono kusaidia, hatuna kumsikiliza tuseme kwamba bana direction ya kuchukua ni hii. Kuna ubinafsi mwingi pia. Unajua kama kwa mfano mimi kama producer naweza nikawa najua jinsi ya kufanya kitu fulani, lakini sitomfundisha producer mwenzangu kwa mfano, kwa sababu naona atanufaika sana, lakini mwisho wa siku unasahau kwamba mimi hapa nikitoka nje ya Tanzania na represent Tanzania, unaona, sio kwamba najirepresent mwenyewe. Kwa hiyo pia hata mziki wetu wasanii wengi wanabaniwa, producers wengine pia wanabaniwa. Kwa kukua tunaweza, lakini tuwe na lengo la kusaidia nchi zaidi ya kumsaidia mtu binafsi. Sawa, kama unalenga Watanzania tu ni vyema ukitumia Kiswahili, unaona, lakini vile vile Watanzania wasikilizaji pia wanabidi wapokee Kiingereza, sio kwamba wasikize muziki ya Kiingereza tu, lakini wasikifukuze, sababu bila Kiingereza kwa mfano au lugha yoyote nyingine nje ya Kiswahili, kiukweli uko limited to East Africa, unaona, na huwezi ukafika mbali. Kwa hiyo mbinu moja ni katika utumiaji wa lugha ya Kiingereza na kuchanganya Kiswahili ili kuonyesha kwamba mimi ni Mtanzania. Nitaimba Kiingereza lakini nitaweka na Kiswahili ili tu kukumbusha bana, ndio naweza na mimi nikawa katika level hii, lakini kama Mtanzania.
Lucci.